Oya, hiki chuma kinachezea watoto wa kike kinoma. Leo kipo na Mwajuma, kesho kipo na Sabrina. Ni fulu kucheza michezo ya Mama Amina. Oya, sio poa, chuma kinawala kama kimepima, na hiki chuma kinaitwa David. Hiki chuma kimepinda kinoma. Leo hiki chuma kimejichanganya, kimetoka na huyu dada, mara ghafla kinafumwa. Chuma kinaambiwa kichague kufa ama kubakwa, lakini hiki chuma kinacheza mchezo mmoja wa ajabu kinoma. Utazame mchezo mzima huu hapa. Unaambiwa hakikisha binadamu hawakuelewi, wakikuelewa wachanganye tena, hatucheki na yoyote. Haya, tuondoke baba. Big time kwako Madam Mina Ali, you are my inspiration madam. On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyeza button ya subscribe, utakuwa umetisha sana, lakini pia usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti kwa nini wapangaji wengi huwa wanahama usiku? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote nitavisoma live na vitasikika on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Crazed Attraction. Filamu inaanza inaonyesha hiki chuma. Hiki chuma kinaitwa David. Hiki chuma kinapenda chini kinoma. Leo mara ghafla kinamwona huyu dada. Hiki chuma kina gari, kinamsogelea huyu dada na kinamwambia kinataka kumpa lifti, lakini huyu dada anasema hapana. Oya, sio poa. Hiki chuma kimechangamka kinoma, kikampiga saundi huyu dada. Huyu dada anagoma, lakini hiki chuma ni noma, sijui kimesoma Cuba mzee. Mara ghafla huyu dada akaingia kwenye mfumo mzee, anazama kwenye gari ya hiki chuma, na baada ya kuzama kwenye gari ya hiki chuma David, oya sio poa, hiki chuma kinamaliza mchezo kwenye gari. Na hii ni safari ya huyu dada. Huyu dada jina lake anaitwa Fight. Fight amekuja hapa mjini na amekuja kufanya kazi za ndani, na huyu dada anakuja kuzama ndani kwenye huu mjengo, na kwenye huu mjengo ndio kuna hiki chuma, na hiki chuma kinaitwa David. Hiki chuma kinakuja kinamtazama huyu dada, kinamwona ana nyash. Hiki chuma kinafurahi kinoma, kinasema yas, mambo ni nyash, na kinamkaribisha hapa ndani. Na hapa chuma unapokiona kimetoka kunyandua hapa sebreni. Hapa sebreni pamejaa sidilia za wadada, na siku zikaendelea kusonga mbele. Mara ghafla hiki chuma kinaanza kutengeneza ukaribu na huyu dada wa kazi, kinamsobokea, lakini huyu dada hataki shobo. Huyu dada ni mlokole. Huyu dada wa kazi dini imemkaa kinoma. Picha linaanza, huyu dada wa kazi amefunga Kwaresma pamoja na Ramadhani, lakini hiki chuma kinamletea sobo kinoma huyu dada, lakini huyu dada anachomoa. Basi baada ya huyu dada wa kazi kuchomoa, hiki chuma David kinaingia mtani, kinavuta pisi, kinakuja kuleta hapa ndani. Da, huyu dada wa kazi anashangaa kinoma, hiki chuma yani ni homa, yani ni noma, yani paka noma na nimekoma. Huyu dada wa kazi anasikia kelele kinoma hapa ndani. Oya, sio poa, kile chuma kinasababisha kinoma. Na huyu dada wa kazi anakamata Biblia anaanza kuswali. Huyu dada anaswali kinoma mzee, ili hiki chuma David kisije kikamuingiza majaribuni. Na hiki chuma kule ndani kipo na huyu dada kinaendelea kuenjoy. Na mara ghafla baada ya huyu dada kuondoka, kinampigia dada mwingine, na mara ghafla anakuja huyu dada mwingine tena, anakifumba kinazungumza na simu, na huyu dada anapata hasira kinoma, anakitandika hiki chuma cha kuitwa David. Na siku zikaendelea kusonga mbele, na siku ambayo inafuata hiki chuma kinakuja kwa rafiki yake na kinakuja kumchana mchezo mzima uliotokea, na baadaye kinakuja kurejea hapa nyumbani kwa huyu dada. Kinajaribu kumpiga saundi huyu dada wa kazi hapa nyumbani, lakini huyu dada ni mlokole kinoma. Chuma kila kikipiga saundi hakimuwezi kabisa huyu dada. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, hiki chuma David kila kikijaribu wapi, na huyu dada wa kazi anasoma Biblia kinoma. Chuma kila kikijaribu, huyu dada ni mlokole kinoma. Chuma kinashindwa kutupia saundi, mpaka hiki chuma kinawaza au nitumie saundi za kwenye Biblia nini da, maana kila kikitupa saundi kwa huyu dada hiki chuma kinachemka. Oh, na mara ghafla leo anakuja huyu dada. Huyu dada amekuja kwa hiki chuma, na huyu dada amekutana na huyu mdada wa kazi. Anamweleza huyu dada wa kazi anakitaka kile chuma David. Basi kweli huyu dada wa kazi ikambidi amuite David, na David anakuja kwa huyu dada, wanaendelea kuburudika, na baada ya kuburudika huyu dada anaondoka. Dada wa kazi anashuhudia michezo mizima ya David, na huyu dada anakamata Biblia anasali kinoma.
Siku zinazidi kusonga mbele. Mara ghafla huyu dada wa kazi akiwa hapa jikoni anapika, hiki chuma David kinakuja kugonga mlango kwa dada wa kazi, na hiki chuma kinasema kimezidiwa kinoma, kinamwomba huyu dada eti amsaidie kulala naye, lakini huyu dada ni mlokole, anakataa kata kata. Hiki chuma kinambembeleza kinoma, lakini huyu dada anagoma huu mchezo. Basi masaa yakasonga mbele, huyu dada anatoka anaenda zake kanisani. Ile jioni anarudi, mara ghafla anakuja kushangaa hiki chuma kimepigwa pasi kinoma mgongoni. Hiki chuma leo kimejichanganya, kimetoka na moja kati ya dada na akijamlipa pesa. Huyu dada amekipiga pasi kinoma mgongoni. Basi huyu dada wa kazi ikabidi akisaidia hiki chuma. Hiki chuma kilikuwa kina maumivu kinoma. Basi huyu mdada wa kazi anakisaidia hiki chuma, na baada ya kumsaidia ndio wakaanza kutengeneza ukaribu. Basi ukaribu ukaendelea kuwa kama wote, na huyu dada wa kazi anaanza kukifundisha chuma kusoma Biblia. Chuma kinaanza kutengeneza ukaribu na bibie. Mara ghafla wanazidi kuwa karibu kinoma, na hiki chuma David kimeshaanza kuokoka, na hiki chuma kimeshaanza kubadilisha tabia. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, hiki chuma kinasoma Biblia mpaka kinalala, mpaka huyu dada wa kazi hakuamini. Hiki chuma kimeanza kubadilika kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na ukaribu ukaendelea. Hiki chuma David kimeokoka kabisa, wanaongozana na bibia kwenda kanisani, na basi wanatoa huduma mtaani, wanasaidia watu, wanaombea watu, na siku zinazidi kusonga mbele. Lakini come on, hold on, hiki chuma kimebadilika kweli au kimebadilika kwa sababu kuna kitu kinataka kwa bibie ndio kimetumia mbinu, au ndio hiki chuma kimeokoka kweli? Basi siku zikaendelea kusonga mbele, chuma kinasali pamoja na bibie. Siku hizi chuma kinavaa suti tena, kiufupi siku hizi chuma ni kimenyoka tajiri. Na leo mara ghafla hiki chuma kinakuja kumweleza kinampenda kinoma huyu bibie, lakini huyu bibie anaanza kuona mashaka kwa sababu anakijua hiki chuma. Basi baadaye wakapata juisi kwa pamoja, lakini hiki chuma kinakuja kumweleza huyu bibie kinampenda kinoma, na baadaye hiki chuma kinakuja kufunga safari, kinakuja kwa huyu rafiki yake kinamueleza kinampenda kinoma yule dada wa kazi pale nyumbani, lakini akijui kifanyeje, na huyu jamaa yake akaanza kucheka. Basi usiku ukaingia, hiki chuma David kinakuja kurejea nyumbani, na baada ya kurejea nyumbani kimenunua hizi nguo za ndani, kinakuja kumpa huyu dada Fight, lakini huyu dada Fight ni mlokole, anaogopa hizi nguo, lakini hiki chuma kinambembeleza kinoma huyu dada avae hizi nguo, lakini huyu dada anaogopa kinoma. Na baadaye huyu dada akavaa hizi nguo, na baada ya kuvaa hizi nguo wakalala pamoja, na baada ya kulala pamoja kilichotokea usiku ule mimi sijui, lakini hiki chuma kilisababisha kinoma. Oh, ilikuwa sio poa. Na siku ambayo inafuata hiki chuma kinamfuata huyu dada wa kazi mpaka jikoni, kinaanza kumshikashika. Hiki chuma ni noma. Hiki chuma licha ya kwamba huyu dada ni mlokole, lakini kinamuonesha. Na huyu dada Fight anagoma kinoma, lakini hiki chuma kinamuonesha. Lakini huyu dada bado anagoma, na baada ya huyu dada kugoma, hiki chuma kinasema hapana. Kinaenda mtaani, kinaenda kumvuta huyu dada, kinamleta mjengoni. Na huyu dada wa kazi Fight hapa ndani anaona mchezo mzima. Huyu dada wa kazi alikuwa anakipenda tayari hiki kidume. Dada Fight akiwa chumbani anaumia kinoma. Dada Fight akiwa chumbani analia kinoma. Oh, maskini ya Mungu, mdada wa watu tena. Alikuwa tayari ameshampenda yule kidume. Basi huyu dada anaamua kukamata nguo na anatia kwenye begi tayari kabisa kuondoka hapa ndani, lakini huyu kidume anambembeleza kinoma bibie abaki, lakini huyu dada wa kazi hataki kubaki, anasema anaondoka. Huyu kidume anambembeleza kinoma na huyu dada Fight anasema hataki kubaki. Basi kweli huyu dada akaondoka, na hiki chuma kinaumia kinoma, kimekaa kiupweke. Oya, sio poa. Chuma ikabidi kiende mtani, kikaenda kumvuta huyu dada, kinamleta geto na kinamchezea michezo. Hiki chuma hapa ndani baada ya yule dada kuondoka hakijatulia tena. Basi hiki chuma David kilienda kwa rafiki yake, na baada ya kutoka kwa rafiki yake kinakuja kurejea nyumbani. Kinafika hapa mtani kinamvuta huyu dada geto. Basi kweli, na baada ya kuja geto wanacheza michezo. Kumbe huyu dada ni mke wa mtu, na mara ghafla kidume akiwa ndani anafumwa, na waliokifuma chuma wako na bunduki, wanakiambia chuma kichague kubakwa ama kufa. Oya, sio poa. Chuma kinawaza kinoma, chuma kinatetemeka kinoma, kimeambiwa kichague moja, kufa ama kubakwa. Oya, chuma kinawaza kinoma, lakini hiki chuma kinakamata pesa, kinakuja kuwalipa hawa jamaa, na ili jamaa wamwache hai. Basi kweli hiki chuma kinawagea pesa zote hawa jamaa. Kumbe hawa jamaa ni majambazi na walikuwa wanashirikiana na huyu dada, wamekuja kubeba pesa zote kwa chuma, na chuma kinawaza kinoma hapa magetoni, na pesa zake zote zimebebwa. Oh, ilikuwa sio poa. Chuma kinakuja kwa rafiki yake kikiwa kinawaza kinoma, pesa zake zote zimebebwa. Basi miezi kadhaa ikasonga mbele, mara ghafla kichuma kikiwa kinapita mtani kinamwona huyu dada aliyekuwa ni dada wa kazi, na huyu dada anaitwa Fight. Chuma kinamweleza Huyu dada kimemmisi kinoma, kinamwomba huyu dada arejee pale mjengoni, lakini huyu dada anakataa katakata, hawezi kurejea mjengoni. Suma baada ya kurejea mjengoni sasa hivi kimebadilika kinoma. Oya, sio poa. Suma kimeokoka, Suma kina swali kinoma, Suma kinapiga mkeka mpaka sio kawaida, na siku zinazidi kusonga mbele. Basi ikichuma kimebadilisha tabia na kinakuja kwa rafiki yake kinamwombea. Suma sasa hivi kimenyoka tangu ile siku kimefumwa, na mara ghafla siku moja Suma kinashangaa yule dada wa kazi amekuja kurejea mjengoni. Oh. Na baada ya huyu dada kurejea mjengoni, yupo hapa nje kwenye geti, na huyu dada Faiti anakuja kumueleza David kwamba sasa hivi ameolewa, sasa hivi huyu dada yupo kwenye mahusiano na pete ndio hii hapa, na huyu kidume wa kumuita David ameshachelewa. Na huyu dada anakuja kumueleza David alikuja kwenye maisha ya David ili kumfanya David aokoke, na baada ya David kuokoka huyu dada amefurahia kinoma, na ni kweli huyu kidume sasa hivi amebadilisha tabia. Sasa hivi kichuma mpaka kimefunga Ramadhani, huwezi kuamini, hiki chuma kimetulia kinoma. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Na hii ni time ya kusoma komenti yako. Eti kwa nini wapangaji wengi huwa wanahama usiku? Sema da, kusoma komenti swaumu ni kali sana leo, nitatoboa kweli. Anyway, haya tuondoke baba. Na huyu anaitwa Rizikia anasema Ramadhani karimu Waislamu wenzangu, Allah atupokee swaumu zetu kutoka Oman. Big time kwako Rizikia. Na huyu anaitwa Mariad anasema tu Ramadhani karimu, asalamu alaikum, wa alaikum salam, na wapenda bure. Big time kwako pia Mariad. Na huyu anaitwa Kelvin kutoka Beni anasema big thank you ziende kwako Robotingwa TV from Tanzania. Kevo hapa kutoka Beni. Ujua nimegundua kitu kimoja, kuna wale wenye madeni huwa hawapendi kujulikana wanahamia wapi. Out of the all, sometime kuna wale like me since day before today, huwa hakuna mtu ambaye anapenda kujishusha hata kama inajulikana hauna hela, ila kuna kadesturi fulani tuliyosoma Cuba tunafahamu sio sahihi kumpa adui yako ukweli wote wa maisha yako, so kujilinda inahitajika. Big time kwako pia Calvin, kwamba tu hapa ilibidi useme tunakwepa macho ya husda, ndio maana tunahama usiku, tunaogopa macho ya husda. Jibu limenyoka sana. Big time kwako Calvin, japo comment yako ilikuwa ina. Na huyu anaitwa Monica anasema kutoroka kulipa leti. Big time kwako Monica. Na huyu anaitwa Nyandu anasema mkabulu hapa kutoka Mozambiki, usina neno kaka, maana wewe ni noma. Big time kwako pia Nyandu kutoka Mozambiki, mkabulu OG kama OG. Lakini pia huyu hapa anaitwa Leuka anasema nyi madogo wa golfu, Ramadhani inaendaje? Mi huku nimechoka mapema, mi mwenyewe nishachoka mapema, saumu mkali kinoma, nitatoboa. Na huyu anaitwa Muda Melhamude anasema wa kwanza kutoka Zanzibar, naombeni like zangu. Big time kwako Muda pia. Na huyu anaitwa Thomas anasema wanahama usiku kutokana na baadhi ya vitu alivyokuwa navyo, mfano kama ana vitu vya kawaida huwezi mkuta anahama mchana, ila kama yupo vizuri naka mzee mwamba hata mchana anahama fresh. Big time. Na huyu anaitwa Star anasema kwa hiyo wa Nigeria wanapenda kwamba watoto wake maskini, kumaanisha nini? Big time kwako Star. Na huyu pia anaitwa Eddie anasema Moro, nina mpango wa kuhama, nawaza muda gani wa kuhama, umetisha. Kumbe ushapata muda wa kuhama eh? Big time kwako pia Eddie. Na huyu anaitwa Solomon anaweka tu hizo emoji za kopa. Big time kwako Solomon. Na huyu pia anaitwa Askonde anasema unajua nini mpangaji kuhama night ni kwa sababu wakiwa mtani wanajifanya ni wenye nyumba sana. Robotingwa hafu ujue nimekumisi kinoma sana. Big time pia Askonde. Lakini pia kwa chini na Asiombo anasema hey hey from Kenya, kuchoka ni Ramadhani. Ah, lakini Siombo yani uso mkali mpaka Kiswahili yake alivyoandika kimekaa Kiswahili mkali kali. Big time kwako pia Siombwa, nimefurahi sana kuona comment yako pia. Big time Siombwa. Na huyu pia anaitwa Ish anasema Wazanzibari tupo pamoja na wewe Roboti. Na mimi nawakubali sana pia kwa sababu ndio sehemu ambako kuna mashabiki zangu namba moja Tanzania, na ndio watu ambao walikuwa wa kwanza kabisa kumu appreciate Robot. Na wakubali sana Zanzibari pia. Na huyu anaitwa Queen anasema mimi nahama kwa ajili ya macho ya watu barabarani, nisije kufika vitu nusu na vioo vipasuke. Big time kwako Queen pia kwamba unakwepa macho ya husda. Na huyu anaitwa Mustafa anasema hizi movie zinarahisisha maisha, ukiangalia unaona kutoboa ni rahisi, afu anaweka hizo emoji za kucheka. Big time kwako pia Mustafa. Na huyu anaitwa Techno anasema wapangaji wanahama usiku ili kuepuka madeni, wanahofia watu wasimjeke kama hana raia malango matatu, kuepusha maneno. Na huyu anaitwa Sila anasema tu oh, big time kwako pia Sila. Na huyu anaitwa Kunda anasema kwa nini Maniu, hafu anaweka emoji za kucheka. Ah, Mani washanchania sana mikeka, yani hawa jamaa waniache kabisa saa hii, washachangia mimi kufilisika hawa. Lakini huyu anaitwa Mpaka anasema huyu msela kizenji hiyo. Big time kwako pia Mpaka. Na huyu anaitwa Chapata anaweka tu hizo emoji na kucheka. Rizikia unataka kusemaje? Rizikia anasema hii ni comment yake ya pili Japo anasema unajua kwa nini wanahama usiku? Kwa sababu wakiwa nje wanajifanya matawi, kumbe ndani ana kitanda kidogo, kigodoro kimechoka, sufuria hapo zimepondana. Tuje kwenye kabati ni lazipu, na ndio hufanya hivyo. Anayejiamini muda wote anaweza kusepa. Haya, big time kwako pia Rizikia, leo umeongea kodi. Na huyu anaitwa Amena anasema wapangaji huhama usiku kwa sababu wanaona haya, wakiwa vijiweni wanajitapa sana, kuhama mchana ni aibu, wanahama usiku, tena usiku wa manane. Big time kwako Amena pia. Na huyu anaitwa Katiba anasema nikiwa 7 Boo huingia maisha, ndio maana hukosa kujiamini, ndio hivyo kuhama usiku. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Mustafa anasema mbona sauti yako leo imebadilika? Nishasema yani hakikisha ueleweki, ukieleweka tu watakuloga. Yani hakikisha unawachanganya, hakikisha ueleweki, ila wewe unajielewa. Big time kwako Mustafa. Na huyu anaitwa Izo anasema bado hamjaangalia video yangu mpya, nimekoma. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Loveness, japo ni siku nyingi sana sijaona comment yako, anasema mbona sio sauti ya roboti huyu jamani? Loveness, ni siku mingi sana hujaingia huko. Na huyu pia anaitwa Geoffrey kaweka tu hayo maua. Na huyu anaitwa Poniaga anasema wapangaji wengi wanahama usiku kwa sababu wengi wanakimbia madeni. Na huyu pia anaitwa Poniaga anasema tu kaka roboti hujawahi kupoa kwenye kazi yako. Big time kwako pia Poniaga, na big time kwa wewe ambao umedondosha comment pia, na wewe ambaye haujadondosha niambie hapo chini kwa nini wapangaji wengi huwa wanahama usiku, na comment yako itaonekana live on your big screen kwenye next review. Call me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kusubscribe na tukutane siku ya kesho kwenye next review.